Mgeni ni mgeni mwenyeji. Wengi wananifahamu. Moja katika yote nimeona nije niabudu na nyie.
Ndio. Amen.
Lakini kipekee sana lazima ya moyoni tu yatoe.
Amen.
Wiki moja iliyopita tulikuwa tuna msiba wetu wa mchungaji wetu, askofu wetu Kenan Mpalala. Alikuwa amefariki tarehe 28 wa kanisa la FPCT hapo chini. Na tumezika tarehe 30. Lakini bila kuyasema haya moyo wangu utakuwa hujafunguka. Mama, kwanza binafsi nikupongeze. Sisi tukupongeze sana, mimi na vijana wangu na washirika wenzangu ambao wanafahamu huduma ya mtumishi wa Bwana, tukupongeze mno. Lakini mtumishi wa Mungu tukupongeze sana. Kipekee ni kushukuru kwa vile ambavyo unavifanya. Bwana mimi ameniruhusu nipige simu muda wowote. Kwa nina kila sababu ya kusema neno lolote sehemu yoyote.
Yes.
Jana nilikuwa na wachungaji, nikawaambia, nilikuwa na kikao pale kanisani. Kuna mchungaji mmoja ni lazima mumkumbuke kwa maombi. Tulikuwa tuna kikao usiku kwa ajili ya maandalizi ya mazishi ya askofu. Lakini kuna vitu vilipwaya. Kuna mambo yalishindikana kabisa kutokana na msiba ulivyotukuta ghafla. Yule mchungaji ameugua muda mrefu kidogo. Yule anajua. Kwa hiyo tulikuwa tunashinda naye hospitali, tunarudi naye. Kwa hiyo gharama na fedha zilitumika sana. Kwa baada ya kupatwa na mauti tulianza vikao kwa ajili ya kuratibu shughuli ya mazishi. Lakini baadaye tulishindwa. Tulizunguka kwa washirika wote, tulishindwa. Tukakumbuka yuko mtumishi wa Bwana ambaye aliniruhusu nipige simu. Saa 6 na dakika nilimpigia simu mtumishi wa Mungu. Akasema uwe huru, nikamueleza nina shida mbele ya wachungaji na maaskofu. Akatoa neno. Akasema hapana, nitakusapoti kesho na nitakuja msibani.
Ndio.
Na akafanya hivyo, tukapata nauli, mafuta ya gari ya kubebea mwili wa mpendwa wetu. Kwa hiyo nikushukuru katika hili, nikushukuru mno, na ndio maana nikasema nije hapa leo. Na jana tulikuwa tuna kikao tumekisema pale, lakini pia nitaendelea kusema yale mema ambayo anatufanyia wana Ilemi. Katika hili ndio maana nimesema mimi sio mgeni. Katika hili wanasema tuwe tunasema kweli wakati watu hawajafa. Akifa tunaanza kusema mtumishi huyu alikuwa na hili, alikuwa na hili. Hapana. Na sisi wengine ni ma MC tunasimamaga huko. Basi tuseme matunda yale ambayo yanatokea wakati wako hai. Wewe uliyepata bahati ya kuwepo hapa Ngurumo ya Upako, Mbeya City Church, una bahati kubwa sana.
Yes. Amen.
Una bahati kubwa sana. Katika hili mimi nikwambie ukweli kabisa. Yaani amekuwa ni zaidi ya askofu ambaye nilikuwa naye, kwa sababu askofu yule alikuwa ni baba yangu, alikuwa ni rafiki yangu, yaani alikuwa ni mtu wa jirani sana. Nina wachungaji wengi sana, lakini huyu amekuwa ni zaidi ya rafiki, zaidi ya mchungaji, zaidi ya ndugu. Kwa hiyo ni lazima niyaseme yale ambayo moyo wangu unashuhudia. Kwa hiyo nikuombe tu, ambaye wewe uko hapa, una mtu, una mtumishi wa Bwana. Nina wachungaji wengi sana nimefanya nao kazi, lakini huyu amekuwa zaidi ya askofu wangu ambaye nimetoka kumfutilia hapo juzi. Nikushukuru sana mtumishi.
Asante sana.
Nikushukuru sana mtumishi.
Asante sana.
Niko pamoja na wewe bega kwa bega, lolote utakalolisema mimi niko kwa ajili ya hilo kufanya.
Amen.
Kwa hiyo nikuombee tu maisha yawe marefu, lakini pia huduma yako iende ifike mbali zaidi. Niwashukuru sana. Asante sana.
Amina. Asante sana. Nashukuru sana. Nami nikasema ya kwamba unajua sisi tupo kwenye jamii, Unajua huduma inapokuwepo kwenye jamii lazima ile nuru iangaze katika mji. Nuru iangaze kwenye nini? Kwenye mji.